Hiyo ni wala sio dhulma, msiite dhulma hiyo. Huo ndio uhalisia. We pay you less than what you produce end of the month, ili sustainability iwepo kwenye taasisi. Kwa hiyo huku kwenye corporate world ni delivery. Kwanza namba moja ni education, cha pili ni delivery, na usisahau delivery yako inatakiwa ilipwe chini ya kile ambacho unakifanya. Ndio principle. Hakuna mtu anakulipa ziada ya kile unachokiproduce for the sake of institutional sustainability. Sasa taasisi hiyo inafanya biashara gani? Ile elimu uliyoipata ndio itakayoenda kukusaidia kuifanya hiyo biashara. Taasisi hiyo inafanikisha vipi malengo yake? Elimu uliyokuwa nayo na yale ambayo umeyakusanya around education with formal and informal education ndio vitakavyokusupport ufanikishe. Kwa hiyo huku kwenye corporate world unahitajika kuwa tayari kutoa matokeo. Huku hakuna uzembe. Mambo umeingia kazini saa 3, saa 4 unaenda kunywa chai. Unarudi saa 6, saa 7 unaenda kula, unarudi saa 9, saa 11 unaondoka. Hakuna. Taasisi hizo hazipo kwenye corporate world. Huku ni deliveries, na narudia tena, unachokitoa utalipwa chini yake. Mkasahau hicho kitu.
Hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu sana. Kabisa, tupige makofi, tupige makofi. Sasa unajua hili litakuwa very basic by the way. Wewe una deal na Gen Z mara nyingi kama sikosei, eh? Japo na millennials pia unakutana nao na nani. Unaona Gen Z wana nafasi gani? Kwa sababu hii generation ya sasa na vitu ambavyo pia tunakuja navyo sisi pengine havikuwepo kwenye generation yenu, kwa mfano AI na vitu kama hivyo. Unadhani fursa iko kwetu au ndo tunakuwa vilema hivyo? Na unavyodeal na Gen Z wewe, what just comes into your mind? Kuna ile hawa watoto hao Mungu saidia. Wewe nini kinakuja kichwani kwako ukiwa unafanya kazi na vijana pengine wa umri wangu kushuka chini?
Yeah, kwanza mimi nikiri ya kwamba hii jamii ya sasa hivi ya Gen Z inaweza kuwa ndio the most intelligent community. Tujipigie makofi. For the sake of education, sasa hivi elimu imerahisishwa sana. Watu wengi wanafikia malengo ya kufaulu. Kaka yangu Kipanya, unakumbuka miaka yetu ukipata division 1 wewe ni mwanaume. Sasa hivi kuna madivision 1 ya kutosha. Naamini kabisa ni kwamba vichwa vya vijana wa sasa vimefunguka sana kuliko vya kwetu. Zamani sisi ukipata division 1 yani wewe ni kipanga kichwa, lakini sasa hivi ziko nyingi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo naona community ya Gen Z ni the most intelligent community kuliko hizo zilizopita. Mimi naamini hivyo. Lakini la pili, naamini pia hii community imekuwa affected positively na technology. Na ni ile eneo nataka kuligusia kidogo. Kakangu Masudi umezungumzia kuhusu Harvard Business School. Nilibahatika kuwa pale kama mwezi mmoja na nusu uliopita. Nilifanya pale executive course moja pale Harvard Business School. Katika ile course ilikuwa masiku kadhaa. Siku moja kulikuwa kuna session ya AI ambayo umeigusia. Session ile ya AI walitupa the latest version ya ChatGPT. The latest version ambayo bado haipo kwenye market. Unajua hao wenzetu hawa wana hii ambayo ishafika kwenye market, lakini kuna other versions ambazo ziko juu zaidi wanazo, wanazitumia kwenye mambo yao. Kwa hiyo wakatupa credentials za kuingia kwenye hiyo latest AI. Na tulivyoingia tukapewa task ya dakika 45. Task hiyo tulitakiwa tutengeneze snack. Watu wote ambao tulikuwa tunahudhuria, it's a very executive course ambayo inabeba watu wachache duniani, inafanyika mara moja kila mwaka. Watu wale wanatoka kwenye industry tofauti. Tukatakiwa tutengeneze snack ndani ya dakika 45 kupitia AI. Snack hiyo, namba moja, uwe na uwezo wa kuchagua jina la hiyo snack, lakini la pili, ingredients zinazokwenda kuingia kwenye snacks. Cha tatu, ufanye branding proper, like proper branding.
Muonekano wake itakuwa na rangi zipi, font type, logo, nini nini, kila kitu. Cha nne, uende ukatengeneze cost of investment. Cha tano, return on investment. Cha sita, market share ya hiyo product utakayokuwa umechagua duniani, globally. Target market yako ni ipi na market share yake itakuwa ni kiasi gani? Kitu gani cha mwisho? And kwa ufupi hapo unagusa aspect zote from the design perspective to the ingredients ambayo sasa ni wataalamu wa nutrition, to the costing, investment and return on investments, uje na presentation ya mwisho inayo capture vitu vyote. Can you believe tulifanya hiyo ndani ya dakika 45 tukapata hiyo bidhaa ikiwa imekamilika kwa msaada wa AI. Completely inakupa all the analytics zote from the ingredients mpaka product na kila kitu. Nataka niwaambie AI inapotupeleka inatupeleka kwenye dunia ambayo inakwenda. So sasa hapa kuna tafsiri mbili ndio nataka niziweke juu ya meza. Tafsiri ya kwanza inakwenda kuua taaluma za watu wote duniani. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu ukifikiria hiyo AI ambayo inaweza kugenerate vitu vyote hivyo, unakuja kugundua ya kwamba sitamtafuta graphic designer sijui anifanyie design, sitamtafuta mtaalamu wa chakula anitengenezee nutrients za kuingia kwenye chocolate, sitamtafuta muhasibu ambaye anaweza kunitengenezea hiyo feasibility na vitu vyote, business development plan sijui na nini, sitamtafuta some sort of marketer ambaye atakuja na marketing strategy ya kuingia hiyo bidhaa. Inaenda kuua. Hiyo ndio picha ya kwanza, lakini tafsiri ya kwanza ndio hiyo. Lakini kuna tafsiri ya pili, nani anafanya hizi input zote? Tafsiri ya pili utakuja kugundua ni binadamu anayefanya. So AI, it's brain in, brain out. You get the best if you put the right information, si ndivyo? Lakini garbage in, garbage out. So if you put the right informations, you get the best result. If you put the worst information, you get the worst product. So na huyu ni binadamu anayekuja kuingiza hizi informations. Kwa hiyo ukitazama AI, tafsiri ya kwanza inaua taaluma, tafsiri ya pili anahitajika mtu. Kwa hivyo nataka niwaambie, na huu ni ushauri wangu utakuwa, sisi ndo tuwe sasa watu tutakaweka hizo input kwenye AI. Let's take that opportunity. And if you think you can't do that, rafiki yangu, baada ya miaka kadhaa hautakuwa na taaluma itakayokusaidia, kwa sababu tool namba moja itakayokuwa inafanya hiyo kazi itakuwa AI, na wewe utakuwa nyuma. Spencer, tuweke hili somo katika masomo yetu. With all due respect na taaluma tulizokuwa nazo, AI should be your working tool. It should be your working tool. There's no way you can navigate in the next 5 years without AI. Never. Hata wachekeshaji na Leonardo wanaweza kupata concept za kuchekesha kwenye AI. Hakuna mtu atakayeweza kuikimbia AI. Never. Unajua Ruben, huwezi kuamini, tumetengeneza hadi jingle kwa AI ya hiyo hiyo product in 45 minutes unatengeneza mpaka jingle, katuni inakuja na nyimbo yake na kila kitu, boom, inajitengeneza yenyewe lyrics na nini. Mwisho wa siku ni product inaingia ikiwa imekamilika kabisa. Kwa hivyo naisifia hii community na deal nayo ya Gen Z. It's a blessed, mimi naweza kusema generation with all the technology, lakini Mungu amewapa akili, na when it comes to AI, nataka niwaambie the future of the world iko kwenye AI, kila mmoja wetu kwa nafasi yake.
Nashukuru sana mkubwa, asante sana. Haya, tunakuja kwako Spencer sasa. Unajua tubidi to milk kidogo kutoka kwa president hapa. Wewe tumekuwa brothers kwa muda kidogo. Ehe, tumefahamiana kuanzia 2014 if I'm not mistaken, being good brothers. Wewe ukiwa mdogo wangu kwanza, tuweke hiyo clear. Ehe, lakini pia siku ya kwanza tunazindua Bright Africans Golden Rose Arusha pale. Mimi nilikuwa MC pale. Nilikuwa nakwambia unipe 60,000 ukanipa 40,000, kwa hiyo nakudai 20. Nilitaka kujua tu from your own perspective, ikiwa wewe ndio kwenye hizi events zote mbili unanilipa mimi, How did you become richer than me? How did you earn money than me? Imekuwaje kuwaje hiyo? Ikiwa unaona nimekuzidi umri, nimetoka shule wa kwanza kabla yako, imekuwaje? Mbona you look very successful than me?
Asante sana. Mi namsupport engineer maneno yake ya kwanza kwamba huyu Munga huyu inabidi muangalie vizuri kwenye maswala yanayokuuliza, lakini actually kulijibu hilo swali, one, kuna niseme part ya ucheshi ndani yake, lakini tu kuna part ambayo it's serious about it. The serious part is mimi ni mpenzi wa kusoma vitabu sana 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 sana. Nafikiri marafiki zangu wa karibu wanajua. Kwa hiyo I think.